Clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali muko dunia mzima, hata si tuko sawa. Ni kuchapa kazi yetu kama kawa. Kazi yetu ni ya roofing, kazi yetu ni gypsum bado, na kazi yetu inatambulika ikiwa mzuri zaidi, na ndio maana tuko pande za Kiambu tukiendelea na hii project yetu kama kawaida. Na hii kazi mnakumbuka vizuri, tulikuwa tumeichapa mabati ya black, mabati ambayo ilikuwa charcoal grey ya brick tile pale, tukakuja tuka notice hiyo mabati clan wangu mahali alikuwa alienda kuchukua, halidanganywa, akauziwa zile mabati ambayo ni fake, zile mabati ambayo zinatoa rangi. Wakati ambao mabati zilifika hapa, tukaanza kuchapa mabati siku ya kwanza. Siku ya pili, wakati ambao mvua ilinyesha, tukakuta mabati zimetokana rangi hizi za juu, tukakuta mabati imetokana rangi hii ya juu. Sijui kama unaonesha hiyo picha ya mabati. Okay, ikatokana hii rangi ya juu, na wakati ambao sasa tuliona mabati inatoa rangi, ikabidi sasa nimwambie clan wangu, wale watu ambao wamekuuzia mabati wamekudanganya. Tukawaita vizuri na wakakuja wakaangalia mabati yao ni fake, na tukachukua hatua ya kung'oa hiyo mabati yote, tukaibomoa yote na tukawarudishia, tukawaambia chukueni vitu zenyu, hatutakangi vitu ambayo ni quality poa. Mimi nataka kitu ambayo utakuwekea pale kwa nyumba yako ni kitu ambayo ni mzuri, mabati ambayo ni unique, mabati ambayo ni classic, mabati ambayo iko na warrant. Na tukarudisha mabati, clan wangu akarudishiwa pesa yake na mambo ikakuwa sawa sawa. Leo ni Monday, tukaamkia MRM pale na tukachagua mabati mzuri na tukanunua mabati, tukalipa, tukaleta mabati kwa site. Ukiangalia sasa hivi vizuri, ndio tunaanza kazi yetu pale kupigilia hizo mabati zote, ndio sasa nyumba itoke nyumba, yeah? Niliwaambia hii nyumba ya Kiambu pale lazima tu make sure watu wa Kiambu kukote wataangalia roof si ile ya kawaida ambao wamezoea. Hata ukijaribu tu kuzungusha kamera, hebu zungusha kamera huku uone, waone kama kuna roof hata moja ambayo inafanana na zile roofing ambayo tunafanya pale. Wasungushe wao kila mahali waone hakuna hata roof moja inafanana na hii zenye huwa sisi tunafanya pale. Sasa turudi pande hii tena muone ile kazi ambayo, ile mabati ambayo tunataka kuweka kwa nyumba, mabati ambayo ni ya Dekra, mabati ambayo ni ya, inaitwa Roman tile Dekra, mabati ambayo ni quality poa, mabati ambayo hata ukiangalia hiyo changarawe vizuri venye imewekwa hiyo changarawe, hiyo mabati imewekwa changarawe vizuri, yani mabati iko sawa sawa, hata ukishika vizuri hivi mabati ni poa, mabati ambayo ni unique, mabati ambayo ni classic, ambayo inatoka kwa kampuni ya MRM. Sasa nataka niwapeleke polepole mkiona hiyo kitu venye iko. Ukiangalia pande hivi ni iko na 48 inches by 12 inches. Hiyo ni mabati ya Dekra, mabati ambayo inatokanga ikiwa hivyo. Na najua kuna watu wanauliza hii sasa fupi fupi huwa zinawekwaje? Ukiangalia hizi mbao zimechukuana na hizo measurement ya hizo hii nini size ya hii mabati inaingiana hivi, na nataka niwapeleke polepole muone hiyo mabati venye huwa tunaweka. Si kazi ya kubahatisha, ni kitu ambayo inajiuza yenyewe, yaani kazi ambayo ni mzuri. Ukiingia pale YouTube inajulikana kama Musa the King of Roofing, na utaona hiyo kazi yetu yote hapo, tukiwaonesha zile video za hizo nyumba zote ambayo tunawapostia hapo. Utachagua ile yenye unataka na mambo itakuwa sawa sawa. Nataka niwaoneshe sambo tu venye tunaweka, na msisahau hii mabati ndio tulitumia pale mahali panaitwa Machakos Mdulu Ukambani pale Ukambani County pale ndio tulitumia hiyo nyumba, na mliona hiyo nyumba venye ilitoka vizuri, venye tulitengeneza hiyo roof, na huyo clan wangu alifurahia sana, akasema Musa, ile kitu ambayo umenitengenezea ni smart sana. Na hata huyo clan akasema sitaachwa nyuma, lazima nitengenezewe roof smart kama zile ambayo tunatengenezea pale, kama zile tunawapostia hapo. Tusonge mbele pamoja, mkiona venye hiyo mabati huwa venye tunaweka. Utasonga kidogo. Okay, sasa juu hii mabati huwa lazima ukate side ingine ndio ipate kujikunja, ipate kufuata hiyo kavi yetu vizuri. Kwa hivyo ukisha seti mabati namna hii, najua lazima ulock vizuri.
Ndio sasa hizi mabati the more zinapanda hivyo, the more hiyo mabati zinaenda ikipangana vizuri. Juu hatutakangi kitu ya kuweka bora uweke, lazima tu make sure hiyo mabati imelock vizuri, ndio hiyo mabati isipate kuwa na leakage hata kidogo. Kwa hivyo sasa inafaa ni mark hapa bati yangu itaanza somewhere here. Sasa juu ingine ni ya kukata, kwanza unaweka hii ya kwanza. Sasa inasongesha inakuja hivi, songa kidogo. Junior, nishikie hapo. Najua hiyo mabati lazima ushikiwe juu ndio hiyo mabati ipate kupangana vizuri na ndio ipate kuingiana vizuri. Na msisahau hii nyumba yetu hatukuweka kadhaku ya kutoka juu. Hii nyumba hii plot imefika mwisho wake ni hapa. Sasa ikabidi tuitengenezee mtaro, hii maji imwagike yote hapo chini, alafu kuna mahali hiyo kuna dropper yake ambayo maji itapita hapo na iende kwa tank pale, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Sasa nataka nikuoneshe venye hii mabati venye huwa tunagonga hii mabati. Si ati ni ile tu utaenda pale uanze tu kupiga bora upige, lazima umake sure mabati imelokiana vizuri, ndio nyumba ya clan wangu ipate kutoka vizuri. Si ati ni ile kukuja tu tupige twende, hapana. Kwa hivyo ukiwa pale, ukiwa fundi, umake sure unafurahisha clan wako pale, ndio usifuatwe pale uanze kuambiwa ati ile nyumba ambayo umejenga inanyesha, iko na shida fulani. Hapana, make sure ile kazi unafanya pale ukiwa fundi ni kazi nzuri ambayo itakufurahisha na utazidi kupewa kazi na maclans. Juu clans najua wanasema tutatoa wapi mafundi ambao wanaelewa kazi. Sasa msibahatishe, mambo ni digital na Musa ameamua kuwatengenezea zile vitu ambao ni classic, zile vitu ambao ni unique, zile roofing ambao ni smart zaidi, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tusonge mbele pamoja, mkiona venye hii mabati venye inawekwa. Clans wangu wa diaspora, toeni kazi tuwafanyie kazi poa, mtupee kazi tuwafanyie kazi mzuri. Niko tayari kuwajengea. Clans wangu wa diaspora, mko wapi? Leteni kazi tuwafanyie. Vijana tumeamua kufanya kazi, hakuna kulala sasa. Kazi lazima tuchape vizuri, ndio mtupee kazi. Mkiwa pale diaspora, mnatafuta mtu ambaye anajulikana kama Musa, ha? The king of roofing. Tuwatengenezee zile roofing ambayo ni unique, zile roofing ambayo ni classic. Hakuna kubahatisha, hapana. Hata ukiangalia venye hiyo msumari inagongwa, si mtu ambaye ati anaanza kazi leo. Umeona kama nimemiss mahali na zagonga hata nikiwa nimefunga macho na mambo itaenda ikiwa sawa sawa, ama ni aje Junior? Eh? Hii kazi hakuna kubahatisha my friend. Tunafanya kazi bila nini, yaani bila kusema ati hii kazi nafanya ati nilipwe tu nitoke. Hapana, lazima ni make sure ile kitu ambayo nafanya ni kitu ambayo iko sawa. Ndio ukikuja pale uangalie nyumba yako, hata ukijaribu kuzunguka wapi utafute makosa, hautapata hata kidogo, eh? Kwa hivyo ukiwa pale, ukiwa fundi, make sure ile kazi ambayo unafanya ni kitu ambayo ni iko sawa sawa. Najua ukiwa pale unauliza hii mabati ni gani? Hii mabati sasa ndio inaitangwa Dekra. Unapewa warranty ya 50 years, miaka 50 ikiwa mabati yako bado angali iko hivi venye iko. Ukiangalia mabati sasa hivi venye iko, miaka 50 mabati yako ikiwa hivyo, nyumba yako ikiwa tu imeshine hivyo. Kama umeweka ikala, kama umeweka kala ingine, bora ni Dekra. Uzuri ya Dekra, by the way, kwa wale watu ambao hawaelewi, uzuri ya mabati ya Dekra, ukiweka mabati ya Dekra, hiyo nyumba yako itaishi ikiwa smart. Mwenye ameweka box profile yake itaparara na yako bado ina maintain tu ikiwa sawa. Kwa hivyo hebu imagine warranty ya 50 years na warranty ya 15 years. Imeachana na miaka ngapi? Karibu times 3. Kwa hivyo tuweke Dekra, mambo ikuwe sawa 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 sawa. Sisi tukuja pale tutengeneze vitu na nyumba yako utaishi ukiwa umefurahi, eh?
Nimefunza vijana wengi kila mahali saa hii hapa. Hebu zungusha hiyo kamera waoneshe wakifanya kazi, eh? Hii kazi sifanyangi peke yangu, tuko na vijana wanafanya kazi. Ukiangalia hiyo fascia board imepakwa rangi ya white vizuri. Hiyo fascia board imepakwa rangi ya white. Ukiangalia hiyo fascia board si ile fascia board ya kawaida. Ukiangalia hapo chini, wazumia hapo chini ama usonga hapo mbele waoneshe hiyo kitu, na bado hatujamaliza, eh? Waoneshe hiyo PVC ceiling venye nyumba inasonga tu ikiwa tamu. Huyu clan wangu ako diaspora ameniambia, Musa, ile kitu ambayo umenitengenezea nilikuwa nataka kitu kama hiyo. Kwa hivyo ukiwa pale usiache nyuma, usikubali kuachwa nyuma. Clans wangu wa diaspora, kama uko pale unahitaji kufanyiwa roofing nzuri, unahitaji kufanyiwa kazi poa pale, si ulete kazi tukufanyie, leta kazi tukufanyie manzee, kazi yenye ambayo hakuna kubahatisha. Unaona hiyo mabati venye inawekwa, hakuna kumiss mahali, lazima tufanye kazi poa. Ndio ukiwa pale, ukiwa unahitaji kufanyiwa gypsum, ukiwa unahitaji kufanyiwa roofing, hata ikiwa ni roof tu kadogo, hata ikiwa tu ni roofing ya gate, hata ikiwa ni roof ya nyumba kadogo ya 2 bedroom, 1 bedroom, niko tayari kuja kufanyia kazi na najua utafurahia pale kwa ile kazi ambayo tutakufanyia na mambo itaenda ikiwa sawa sawa. Eh? Hiyo bado lazima make sure imelock vizuri ndio isipate kuleak mahali. Hii iko sawa. Yaani hiyo mabati isipate kuleak mahali. Yaani ile kitu inawekwa ina lock vizuri. Pandisha hiyo mabati vizuri. Imelock vizuri. Okay, sawa. Nilikuwa nataka kupiga tu, bora upige. Najua nyinyi vijana saa zingine tunaweza sema ati ndaenda kukunywa lini, saa ngapi? Eh? Lakini nilikwambia ukikunywa wewe utapotea. Sawa, leta mabati ingine, usikate hiyo kitu. Wacha waone venye tunafanya kazi. Najua wengine pale wanasema ati ni Musa anaweza kuwa kweli anafanya kazi. Mimi si broker. Mimi si ati nakuja pale nafika kwa site yako na nipea kazi alafu naanza kuacha kazi yako bila kufanya. Mimi lazima nifanye kazi na hii mikono ambayo imebarikiwa, eh? Hii kibali si ati imetoka tu hapa, imetoka huko juu mbinguni. Unajua Musa alitrend mbinguni na bado huku Kenya tuna trend bado tukifanya kazi, tukiwafanyia clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya. Tunaendelea na pande ingine na mambo itaenda ikiwa sawa sawa, ama tu tupige pande hiyo. Okay, songa huko. Kwa hivyo ukiwa pale tu unataka kufanyiwa roofing, hata si lazima ati, by the way, si lazima ikuwe ni mabati, ni design ya curve, hata ikiwa ni ile simple tu, hata ikiwa hiyo simple inafaa itoke smart, itokee vizuri. Ndio hiyo nyumba yako ita ikiwa kidogo, hata ikiwa ni ile tu roof tu simple, inafaa itoke vizuri sana, inafaa itokee smart na mambo itakuwa ni sawa sawa. Huyo ananisumbua tu na mambo itakuwa sawa. Huyu ni mtu tu ananisumbua, juu zaidi niko juu ya nyumba. Unaogopa nini? Kazi sasa tuko kazi bwana. Kazi lazima tuchape kama kawaida na mambo itakuwa ni sawa sawa. Wacha tuwekelee sasa mabati yetu venye sasa hiyo nyumba inaendelea kunini, tunaendelea kumalizia kupiga mabati nyumba. Sasa tutamaliza, tuweke rich cap, tuweke mabash board. Unaona sasa tu kuna mahali tumeanza kuweka PVC ceiling. Sasa the more tunayamalizia mabati, the more hata PVC ceiling tunaendelea kumalizia. Clans wangu wa diaspora, please mtoe kazi, tuwafanyie kazi. Clans wetu wa Kenya tunawatambua bado, toeni kazi tuwafanyie. Watu wa Narok pale wanasema, Musa, utarudi tena lini? Tuko njiani, tunaendelea kumalizia project vizuri, alafu tukuje tuwafanyie kazi. Watu wa Nakuru pale wanauliza, Musa, utafika lini? Manze, tuko njiani, tunakuja kuwafanyia kazi nzuri na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tuko na Monjoko hapo, anaendelea kuweka valis hapo na mambo itakuwa sawa sawa. Tuko na Peter hapo anaendelea kuweka hizo vali vizuri. Naona venye hawa vijana wangu venye wanafanya kazi na roho moja, wanafanya kazi Yani wanafanya kazi mzuri pale na mambo itakuwa ni sawa sawa. Hiyo kitu inafaa igongo ikae flat. Eh? Eh? Peter, hiyo nini inafaa ugonge ikae flat vizuri. Eh? Hapana, hiyo unagonga tu hii nini inalala vizuri. Sawa? Eh. Okay. Sasa kama ungejua ungeweka uweke hiyo mrefu kidogo ifikie kwa ile mbao ndio sasa hiyo nini ipate kulala vizuri. Ama uchukue screw, kuna bado screw inafungwa kwa hiyo bashboard. Kwa hiyo nini valley. Eh. Sasa najua obvious hapa lazima ugonge ikae flat, ndio hii mabati lazima hii ikae flat. Kwa nini? Juu hakuna mbao ya 4x2 hapa. Sawa. Ndio unasikia pale ukipeana kazi yako, make sure ule mtu ambao umempea kazi hako hapo bado, ndio kazi yako ipate kwenda vizuri, ndio nyumba yako ipate kutokea vizuri na mambo itakuwa ni sawa sawa. Junior, kuja pande hii. Kazi lazima tuchape kama kawaida. Mko wapi tuwafanyie kazi? Ukitaka tu kuona kazi yangu kila wakati, ingia hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja, ndio muonange ile kazi ambayo tunawafanyia kila siku hapo. Najua hii lazima make sure imelock vizuri. Chukua hapo. Ah, sukuma. Hiyo mabati si ati unakuja tu unaikolea ati tupige tende. Hii lazima make sure ruta kwako kidogo. Haya, sasa ikisha lock hivyo, kwako kidogo. Sawa sawa, gonga hapo, sukuma juu kidogo. Haya. Kazi lazima tufanye vizuri, eh? Kazi lazima tufanye vizuri, ndio ukiwa pale unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing pale. Usibahatishe ile mtu ambaye atakufanyia kazi. Nitafute Musa the King. Usione hiyo jina ikiwa ati ni jina tu, jina na kufanya kazi, yaani matendo yenyewe inaonesha. Ukiangalia mabati venye tunaekanisha, lazima make sure hii joint imelock hivyo. Unaona hakuna kuforce juu measurement, lazima tuchukue measurement vizuri, ndio nyumba ipate kutoka vizuri na mambo itakuwa sawa sawa. Clients wangu wa diaspora mko wapi? Najua nawatambua pale, mnajiuliza nani atanifanyia kazi nzuri ya roofing. Sasa usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia kazi ya roofing, mambo itakuwa ni sawa sawa. Tufikishe hapo video yetu ya leo, tutaonana tena kwa hiyo next video pale, tukiendelea kumalizia hii project yetu vizuri, tukiendelea kuwafanyia kazi mzuri pale. Nawaambia msibahatishe wale watu ambao watawafanyia kazi. Nataka nikuulize swali kidogo, ukiwa pale, ukiwa mahali huko, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, nataka nikuulize swali, nikuibie siri hapa. Hebu niambie sasa, kama huyu clan angekuwa amepata tu ule fundi tu wa kurokota pale, amletee mabati, mabati ni fake, akose kumwambia ama akose kujua hiyo mabati ni mbaya. Sasa hii nyumba ingekuwa imepigwa mabati yote na clan wangu akose, na huyo clan akose kujua kama mabati ile ambayo anaweka ni nzuri. Na mimi nasema pale, kama kitu ni mbaya, mwambie mtu kitu ni mbaya pale. Kama kitu si nzuri, mwambie hiyo kitu si nzuri. Kama kuna mahali ambao umeona haijaenda vizuri, mwambie mtu hiyo kitu si nzuri. Ndio kama hiyo kitu anaweza badilisha, anaweza saidika, abadilishe, atabadilisha na nyumba yake ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo mimi nasema kazi nzuri inajiuza yenyewe, na ndio naona hapa tunaendelea kufanya kazi nzuri ambao mtafurahia.
Kazi ambayo ni unique, roofing ambayo ni classic, kitu ambayo hakuna kubahatisha. Lazima tutie bidii kila siku tuwafanyie kazi nzuri, na najua mtatoa kazi, hata ikiwa ni nyumba kidogo, hata ikiwa ni nyumba kubwa, niko tayari kuwafanyia kazi, na tunafanya kazi countrywide, kila mahali popote tuko pale, tutafika kwa site yako na tuangalie nyumba yako venye iko. Tukishaangalia nyumba yako venye iko, ndio tunakufanyia quotation ya kila kitu, kama ni mbao, kama ni mabati, kama ni msumari, kila kitu hapo pamoja na leba, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa pale usiogope, tutafika pale na tukufanyia kazi mzuri, na tuko tayari kila siku, kila siku pale. Ukiwa unataka kufanyiwa kazi ya roofing, gypsum, niko tayari kukuja kufanya kazi kukujengea nyumba yako na mambo itakuwa ni sawa sawa. Nataka kabla hatujakata hiyo video niwaoneshe kitu hapa, niwaoneshe kitu. Nataka ukuje. Okay, ukiangalia hapo vizuri kuna curve ambayo tumeitengeneza hapo. Kuna fascia board ambayo ni ya 8 by 1, 1 by 5 mara mbili. Ukiangalia hapa kuna step kadha wa kadha ambayo tumeilok, tumeweka na bado tukaifunga screw vizuri, si ati ni ile tu ya kugonga msumari. Vitu zingine si lazima tugonge msumari, lazima utumie akili. Kwa hivyo ukiangalia hapo kuna screw ambayo tumefunga hapo vizuri na tukaweka gum vizuri, kashikana hiyo fascia board vizuri na tukafunga screw vizuri. Na ukiangalia sasa saa hii hakuna hata mahali unaona kama hiyo fascia board itai achana. Juu kushikanisha kwake tunaitumia screw ya gypsum screw, screw ambayo ni ya 1 by 1.5, na ndio maana imefutana vizuri na ikashikana vizuri. Ukiangalia chini yake kuna bado PVC ceiling ambayo tunawekanga hapo vizuri, ndio hata ndege haiwezi pata mahali ya kupenya pale na ianze kuchafua mbao zako pale ama ianze kuharibu roof yako. Hata ndege ikifika hapo hakuna mahali itaanza ishi hapo. Kwa hivyo tunaweka PVC ceiling vizuri. Tukishamaliza kuweka PVC, tunarudi tena tunaweka grill hapa. Tukichomea grill vizuri, tutaonesha venye tutaweka, alafu turudi tuweke vioo. Ikiwekwa vioo, hiyo nyumba inatoka ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo kazi yetu tunafanya countrywide, kazi yetu tunafanya vizuri. Ukiwa pale tu unahitaji kufanyiwa kazi, manzee, usibahatishe. Saa hii ni kujenga vitu sitokee mzuri. Kwa hivyo ukiwa pale, ukiwa tu pale, ukiwa pale mahali uko pale, usiogope, tutakufanyia kazi poa na tutafika kwa site yako na tuangalie nyumba yako venye iko na tukudesignie nyumba yako kulingana na venye wewe mwenyewe umejenga. Kwa hivyo tu ukiwa pale usisema ati kama Musa anaweza Tanzania, pale tunafika vizuri, Ethiopia, kila mahali tunatembea countrywide. Kwa hivyo kazi tuko tayari kwa kufanyia kazi pale na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tusonge mbele pamoja, mkiona venye tunafanya kazi kila siku, kila wakati. Tusonge mbele pamoja, tukionyesha ile kazi ambayo tunafanya. Hakuna kubahatisha sasa. Kazi ni kuchapa kama kawaida. Kazi lazima tutengeneze hizo roofing zitoke vizuri, na kila wakati nakuuliza, hata mahali huko angalia kama kuna roof kama hii, eh? Niambie ukiwa hapo. Tunaongoja comment zenyu hapo kila siku, tunaongoja like zenyu hapo. Make sure umecomment, mtuambie kazi yetu iko aje. Kazi yangu si ya kubahatisha, kazi yangu ni kazi nzuri. Hata nyinyi mwenyewe mnajionea pale, ile kazi ambayo tunafanya ni kazi ambayo iko sawa sawa. Haya, ukiangalia side nyingine kuna design ambayo tumeitengeneza hapa vizuri. Sijui kama mtanisikia juu upepo hapa ni mingi. Kuna design ambayo tumeitengeneza hapa vizuri. Ukiangalia hiyo curve venye imeingiana, kitu iko sawa sawa. Najua ile kitu imefanya tutengeneze hii. Kwa wale watu wanauliza pale, tumeweka hii juu ya nini? Kutoka hapa nataka waoneshe hadi pande ile ingine, pande ile ingine ingekuwa inakaa flat peke yake. Nikaona hiyo kitu itatoka vizuri, ni mzuri nijaribu kuidesign ile design ambayo itafanya hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Na ndio pale nakwambia lazima tufike kwa site yako pale, ndio tuangalie venye nyumba yako umejenga pale, ndio tuanze kudesign hiyo kitu venye umejenga, na tuangalie ile design ambayo inasatoa hiyo nyumba yako ni design aina gani. Na ndio maana sasa tulifika hii site siku ya kwanza na nikaangalia nyumba venye imekaa, na hapo hapo tu nikaichora kila kitu na nyumba ikapata kutokea hivi sasa venye iko. Na ndio maana pale nakwambia nyumba hakuna siku zitafanana, kila nyumba na design yake. Kwa hivyo pale tu nyumba yako utaidesign venye umejenga, Venye umejenga nyumba yako hivyo ndio roof itatoka, na si lazima tikuwe ni hizi design tunatengeneza peke yake, hata design za curve kama hii ile yenye imefunikwa yote, iko tu na hip, iko na weatherboard, yani aina yote ya design pale unahitaji kuwekwa ya nyumba yako pale, niko tayari kukufanyia kazi na najua utafurahia sana kwa ile kazi ambayo tutakufanyia, mambo itakuwa hapa. Kwa hivyo tumalizie hapo video yetu ya leo, tukutane kwa hiyo next video pale tukiendelea kumalizia hii kazi na mambo itakuwa ni sawa sawa. Tukutane kesho asubuhi pale mahali palikuwa panaitwa Kamiti pale hapo karibu polisi, eh? Prison. Najua nimeisahau juu mambo ni mengi, kwa hivyo ndio maana tunasahau kidogo, lakini mambo itakuwa sawa sawa. Tutaonesha hiyo video ya hiyo nyumba venye iko na tutaidesign kulingana na venye nyumba yako amejenga ama kulingana na ile design yenye yeye mwenyewe huyo client anataka, na niko tayari kumfanyia kazi, niko tayari kukufanyia kazi. Kwa hivyo usiogope, hata kama ni usiku ya saa 8, usiku ya saa 9, usiku ya saa 10, usiku ya saa 7, piga tu hiyo namba, bora ni ikuwe ni kazi, isikuwe ni mambo ingine. Kama ni mambo ingine, wachana nayo, wacha tuongee mchana hiyo hiyo mambo ingine wachana nayo. Kwa hivyo kazi yetu tunaendelea kumalizia, tukimaliza tukiendelea kumaliza venye tunaendelea kufanya, tutawachukulia hapo video na mtaona ile kazi ambayo tunafanya, si kitu ya kubahatisha, ni nyumba ambayo iko sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi njema. Kama ni mchana, ushinde poa na umake sure umenipigia kwa hiyo namba ya 0797327257, Musa the King of Roofing. Bye bye, nawapenda sana watu wangu.